Kwa hiyo kaa mkao wa kurelax, hakuna mawe leo. Leo tunazungumza maneno ya kawaida kwa sababu tumetoka. Kama kuna jiwe moja litaniponyoka ni kwa bahati mbaya, lakini nimepanga kufundisha friendly, kirafiki kabisa. Nataka tutoke hapa tusiwe tumeumizana. Amen. Wangapi wako tayari sasa kwa mafundisho ya dakika chache hizi? Wale waliokuwepo kwenye ile tuliyofanyia pale kanisani Mlima wa Moto, mnakumbuka nilisema kama kuna kibarua kigumu, na bahati nzuri baba yangu Mwingira ameyarudia. Nilikwambia kama kuna kibarua kigumu ni kibarua cha kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Katika viumbe ambavyo Mungu ameviumba, kiumbe pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Ndio maana kuna somo moja bado sijaliachia, nimeliandaa, lina kichwa kinachosema poleni maaskofu na wachungaji na mitume, kwa sababu wamepewa kazi ya kuchunga viumbe ambavyo baba yetu Mwingira amesema ni heri uchunge ng'ombe, kondoo, mbuzi, sio kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Kwa nini amesema hivyo? Mimi nimeona, nimesoma kule Mount Meru University Arusha, kwa marafiki wengi walikuwa ni Wamasai. Nimeona wanachunga zaidi ya ng'ombe 300, 400, lakini hana stress. Angalia wewe kibarua ulicho nacho cha kuchunga kiumbe mmoja mmoja, huyu anaitwa mke, anaitwa mume. Ona kibarua ulicho nacho. Kuna wakati unalala bila kula, kuna wakati unakimbia nyumba unaenda kuchukua chumba hotelini ukalale. Haina maana nyumbani kwako kuna kunguni, yuko kunguni mtu ambaye kuishi naye kunahitaji kibarua. Ni kazi nzito kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Ndio maana siku zote huwa nawaambiaga, fikiria hata Mungu mwenyewe anateseka na kiumbe huyu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, niliwaambia pale kwa mama, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31, Mungu alikuwa anajisifia, anasema tazama kila nilichokiumba ni chema sana, yani akiwemo na mwanadamu. Wakati huo hajaanza kuishi nao, alikuwa hajawafahamu vizuri, alikuwa hajakaa kujua tabia zao. Si unajua unaweza ukakaa na mtu kama hujaanza kuishi naye ukawa na mtazamo tofauti. Ndio maana mpaka leo nyie ambao mko kwenye ndoa, unamwonaje mwenzako yule wa uchumba na huyu wa sasa? Yule wa uchumba mpaka alikufanya uharakishe kufunga ndoa, maana alikuwa mpole, ukimkanyaga yeye ndo anakupa pole, anasema samahani, niliweka mguu vibaya, samahani. Yaani mkionana hata anavaa aina fulani ya maisha ambayo sio ya kwake. Ulikaa kwenye uchumba na pretender, anayejua kupretend jinsi ya kuongea, jinsi ya kucheka, hata kicheko chake ulifikiria anacheka hivi, akicheka unasema kwa kweli mchumba wangu hata kicheka utapenda. Sio cha kwake, sio cha kwake. Yale maisha hayakuwa ya uhalisia. Siku mlipooana ndipo mlipomjua the real color, kwamba kumbe huyu ndio huyu. Ndio maana kuna wakati watu wakikaa kwenye ndoa, mtu anamwangalia mwenzake, anamtodolea macho, mwingine anamwambia unaniangalia nini? Nasema basi tu, basi tu. Kumbe anajiuliza, huyu ndiye yule niliyekaa naye kwenye uchumba au huyu nimebadilishiwa njiani? Maana yule wa uchumba alikuwa mtamu, alikuwa mzuri, ulikuwa hujamfahamu. Sasa hivi umemfahamu. Unamwonaje? Ni yeye yule au huyu ni kiumbe mwingine? Kwa hiyo Mungu kabla hajaanza kuishi na wanadamu alisema, tazama kila alichokiumba ni chema sana.
Wa 6 kitabu cha Mwanzo, baada ya kuishi nao, mlango wa 6 mstari wa 6 na wa 7, Mungu anatumia lugha ngumu sana. Anasema nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu duniani. Alafu anasema akahuzunika moyo. Anafika mstari wa 7 ndo anamaliza kabisa. Anasema nitakifutilia mbali kiumbe hiki kisiwepo usoni pa nchi. Mwangalie jirani yako, mwambie ni neema tu ilikuwa tufutwe. Kwa hiyo baadaye Mungu anasema akamwona mtu mmoja Nuhu akapata neema. Akamwambia Nuhu, naomba chonga safina, kuna watu wachache nataka kuwaokoa. Sasa watumishi wa Mungu mko hapa, mara nyingi mmehubiri habari hizo. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu hakumtafutia watu wachache wasaidiane? Kwa nini alimwambia chonge safina peke yake? Hebu imagine kama kungekuwa na kamati ya safina, ile safina ingeisha. Ile safina, nataka nikwambie, kazi ingekuwa ngumu. Mungu akaamua beba maono awe mmoja ili safina ikamilike, kwa sababu wangekuwa wengi, wangekuja wengine kubadilisha vipimo, kusema Mungu alikosea, hii mikono haitabalansi, kwenda juu itaanguka, kwenda hivi. Yaani wangetoa kwanza, hata mlango wenyewe usingefungwa, kwa sababu wakati wa kufunga mwingine angesema ndugu yangu yuko Arusha hajafika, ndugu yangu yuko Makareli, subiri aje kwanza, sijui mwingine yuko wapi. Mwisho Mungu akasema hii kazi apewe mtu mmoja. Alafu sijui kama umewahi kujiuliza maswali, anaweka watu wachache, anajaza wanyama. Hebu imagine Mungu angejaza watu kwenye ile safina, ingefika wapi? Maana wangeingia wajuaji, wangesema aliyechonga safina ameweka madirisha yako juu, sisi wafupi hatuoni. Wangebomoa mbao, maji yangeingia. Wangekuwepo wengine wangesema aliyejenga hakuzingatia hivi. Yaani ingekuwa tabu. Mungu akasema ili safina ifike mwisho, weka watu wachache, weka wanyama wengi. Ndio mtaelewa kwa nini mtume mwingine amesema kuishi na viumbe hawa ni tabu. Naongea haya kwenye utangulizi huu, nataka uone kibarua ulichonacho cha kuishi na kiumbe huyo. Saa nyingine unapaswa kujipongeza kwa sababu kuishi na kiumbe hicho sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi, kwa sababu moja, Mungu aliweka mambo mawili ndani ya kila mwanadamu. Mwangalie jirani yako. Mungu wakati anaumba, alafu anapoweka plani yake, wale watumishi wa Mungu na wasomaji wa Biblia, nakumbuka ule mstari, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hiyo haina shida. Pointi inayofuata, wakatawale. Sasa unajiuliza Kiswahili kimekaaje pale? Anasema na tufanye mtu kwa mfano, kwa sura. Alafu anaendelea mbele, anaweka wingi, anasema wakatawale, sio akatawale, wakatawale. Alafu anashuka pale chini mstari wa 27, anasema akaumba mtu mume, akaumba mtu, kwa maana kwamba ni mtu mmoja katika wawili. Alafu wamepewa mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo mahali popote unapomuona kiumbe anaitwa binadamu, ujue ndani yake kuna mambo. Ukifikiri yuko mwanadamu amewekwa duniani ili atawaliwe, umejidanganya. Wanadamu wote unaowaona, akiwemo na jirani yako hapo, wote ni watawala na wamiliki. Hiki ndicho kinachotufanya dunia isikalike, dunia uwe uwanja wa fujo, kwa sababu kila mmoja ni mtawala na mmiliki. Sasa nani atawale mwenzake akubali kutawaliwa? Hiyo ndio shughuli iko hapo. Ndio maana unapooa, unapoolewa, Ujue unaoa mtawala, unaolewa na mtawala. Wanaume tunajidanganya, na Musa akaandika mstari mingine kutupendelea kwamba eti sisi tumewekwa kutawala. Unajisumbua. Uhalisia wa mambo, kila mmoja ni mtawala. Wakati mwingine wanaume, kwa sababu tulitangulia kuandika andika vitu vingi, tumejipendelea, vingine tumemsingizia na Mungu, Bwana asema, mengine sio Bwana asema, ni wanaume wanasema. Kwa sababu yani wakati mwingi tumejipendelea. Ona mwanaume mmoja ambaye hakutaka kuamka asubuhi, anataka amke mke wake, yeye aendelee na usingizi. Anasema mwanamke mwema anawahi asubuhi kwenda kutafutia nini? Anatetea usingizi wake, yeye aendelee kulala, mwenzake amke na mapema. Yaani wanaume ni wajanja, ni wajanja sana, wamejipendelea. Huu ni wakati wa mwanamke na wewe kuamka. Haleluya! Nikisema hivi wanaume wanabadilika sura. Wewe mwangalie kama umekaa karibu na mwanaume hajakubaliana na sentensi ninazoongea, lakini ngoja niongee kiubishi hivyo hivyo. Anatetea usingizi wake, anasema mwanamke mwenye akili anaamka asubuhi. Kwani mwanaume akiamka kuna tatizo gani? Mwingine anatetea, anasema mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake. Anyway, sasa angeandika mwanamke angesemaje? Angesema mwanaume zezeta anaweza kaharibu nyumba yake. Kila mmoja angepalilia upande wake. Kwa hiyo unapoishi na kiumbe anaitwa mwanadamu, ujue unaishi na mtawala na mmiliki. Ndio maana katika vitu ambavyo wanawake wanavitafuta siku zote, amiliki, yani ile bodaboda iwe yake. Hawapendi mishikaki. Wakati huo hata sisi wanaume, hata kama wewe sio mwaminifu, ila unatamani wa kwako awe pale kwa ajili yako. Wewe ukale wa wenzako, wa kwako awe salama. Ndio maana angalia wanaume wengi malaya wana wivu wa kufa mtu. Wanaume wengi ambao sio waaminifu ndio wanaopekua pekua simu za wake zao. Anachokitafuta, je, huyu ninaye mtawala ninamiliki, niko peke yangu au wapo na watu wengine? Yaani mwanadamu ni mtawala na mmiliki. Amen. Kwa hiyo wewe wamama punga mikono. Wamama wote duniani wana pressure katika mambo mawili tu. Mambo mangapi? Mawili tu. La kwanza, pressure yake ni je, mume wangu ni wangu peke yangu? Hiyo ni pressure ya kwanza. Ya pili, wamama wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa. Yaani wanawake wote kasoro hao walioko humu wanaamini mwanaume ndiye atakayetangulia kufanyaje? Kufa. Yaani sisi wanatuona ni watu wa kufa kufa hivi. Ndio maana wakati mwingine baba yangu mwingine, ukilala ukikoroma kidogo, mama he, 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 he. Yaani anahisi kama ndo unakata roho, unaondoka, utasikia wewe wewe wewe, anakusubiri he, he, he. Yaani anahisi unakufa kufa. Ndio maana wakati mwingine wakitupigia simu, sio kwamba wanatujulia hali, wanataka kujua bado unaishi. Yaani wanafikiri sisi ni watu wa kufa kufa. Ukiugua kahoma kidogo, shetani ushindwe, watoto hawajasoma, ushindwe nyumba, ushindwe, sio hatujafanyaje. Maombi yanaingia ya ushindwe, kifo, ninaahirisha kifo katika jina la Yesu. Wamama, ngoja tuwaambie, hatufi leo wala kesho. Sisi bado ni Tuombei mambo haya. Kwa mfano, mambo yenyewe yapo, lakini hatuombei. Kwa mfano, for example, kwa mfano ukifa leo, siombei kwamba utakufa, nasema ikitokea kwa mfano hivi, hii uwanja wetu na nyumba hatujaweka nani vizuri, maana yule shemeji mkubwa mimi simwamini kabisa, na yule mdogo wako ananiheshimu kwa kuwa nipo. Hivi nikifa leo kwa mfano, usalama wangu na watoto upo kweli? Yaani maswali hayo wanayauliza. Sasa uliza wewe mwanaume, uliza swali the same question, umuulize, umwambie mke wangu, kwa mfano, hatuombei, kwa mfano ukifa leo, kuna mwanamke yeyote unayemuona anaweza kawa replacement mzuri wa kulea watoto wako? Kwa mfano, ukiondoka, ni nani unayemuona pale kanisani anayeweza kakulelea watoto? Kwa mfano, ukipona kofi la kipima joto, shukuru Mungu. Yaani hiyo kesi itaenda kwa maboya kushitaki, mke wangu ananiombea kufa. Yaani mwingine atasuruhisha ndoa kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa nini? Wao wanafikiri wataishi, na kwa kukiri kwao ni kweli wajane ni wengi, kwa sababu imani inaumba. Wanaume, kuanzia leo na sisi tupindue kibao, tuanze kukiri kuishi miaka mingi, tuache yale maneno ya kufa kufa, yale maneno tunajitabiria eti mke wangu hujui hata biashara, kwa mfano nikifa. Mke wangu jana, kwa mfano nikifa, utaishije wewe nikifa? Kwani unakiri kufa kufa? Baba yetu hapa ametukemea. Mwingine amesema tukiri kuishi miaka mingi. Amen. Kwa hiyo unaishi na kiumbe mtawala na mmiliki. Ndio maana mwanadamu hiyo ndio huruka yake, kutawala na kumiliki. Ndio maana hata pale kanisani unaposali, kwa wale wanaokwenda kanisani, achana na wale wanaoliona kanisa kituo cha polisi. Nazungumza wale ambao wanaendaga kanisani. Achana na wale wanaokuja kanisani kwa sababu ya matukio. Tunazungumza wale wanaoendaga kanisani. Kuna eneo fulani umelitawala na kumiliki. Usipokaa kwenye maeneo yale, hujisikii kama uko kanisani. Na ndio maana wakati mwingine hata nyumbani kwako kuna kiti umekitawala, umekimiliki. Hata watoto wakikuona wananyenyuka wenyewe, amekuja mwenye nacho. Umekitawala, umekimiliki. Achana na kiti, hata kwenye kitanda chako kuna eneo umelitawala na kumiliki. Wale wanaolala ukutani, utasikia tu anamwambia mwenzake sogea, sogea. Unamuuliza, kwani hapa huwezi kulala? Sogea, sogea, nenda upande wako, nenda. Kwa sababu unaishi na mtawala na mmiliki. Kama umekaa na mtu mzima muulize, wewe unalalaga upande gani kwenye kitanda? Ukutani au huko mwanzoni? Yaani kuna watu Wanyakyusa ni lazima mwanamke alale ukutani. Sijajua makabila mengine, sijajua kina Mtume Mwingira kule kwao Kyela mwanamke analala wapi? Huko huko nanisongea huko. Kusongea huko, sijui wao wanalalaga wapi. Eti Mtume Maboya, rafiki yangu, baba yangu, nitaka kusema unapendelea kulala wapi? Hilo sio swali kwako wewe, litakuwa swali la kijinga. Nimelifuta, nimetengua kauli. Najua unakolala, najua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo uliyoyatawala na kuyamiliki. Sasa kama huyo mtu anatawala mpaka maeneo, mpaka viti, sembuse wewe. Ndio maana amekutawala, anatamani uwe wa kwake. Moja ya vitu ambavyo nilitaka kusema usiku wa leo ambavyo vimeumiza ndoa za wengi ni yale uliyoyatarajia unapoyakosa inaumiza moyo. Kwa sababu mimi nawaambiaga siku zote, Ndoa watu wanaoanaga mara mbili. Mara mbili. Mara ya kwanza wanaoana kwenye mindset. Kama kuna vijana ambao hawajaoa hapa, tayari ana mke kichwani. Kama binti tayari ana mume kichwani. Ana mume, anamfulia nguo, anapika chakula, anatandika kitanda, anafanya kila kitu. Ndio maana unakuta mwanaume anasema nikioa mimi, nikioa. Maana tayari ana mke yuko ndani ya kichwa chake. Binti na yeye ana mwanaume mzuri. Wanatoka out, wanaenda Mlimani City, wanaenda kuogelea. Wakati huo bado hajapata mwanaume, lakini ana mume kwenye kichwa chake, yuko vizuri. Hey, unakuja kubebwa sasa. Unakuja kubeba sasa. Ndio unajiuliza swali, Mungu, ulikuwa wapi mpaka nikabebwa na Boko Haramu huyu? Mpaka nikabebwa na Al-Shababu huyu? Ni mwanaume katili. Ni mwanaume halina huruma. Ni mwanaume ni binafsi, linajijali lenyewe. Mwanaume ambaye hata huruma hana. Mama ni mjamzito miezi 8. Mimba mingine inakimbilia kwenye mguu, anatembea utafikiri gari la mkaa limepata pancha. Maisha yake ni ya taabu. Yaani kitoto kiko ndani kinageuza tumbo gym, kinafanya mazoezi mara sarakasi. Anaishi mwanaume hana hata huruma. Mama amechoka hivyo, utasikia tengeneza chai, chai, chai. Mama anaenda kutengeneza chai, sio yeye peke yake, ni 2 in 1. Yaani yeye na mtoto wanamtengenezea chai baba. Amekaa kwenye sofa ameshika remote. Alafu anasema kuoa raha. Yaani mama anateseka, mwanaume hana hata huruma. Kuna wanaume wengine ukimwangalia mpaka unajiuliza swali, kama yuko shetani anafananaje kama sio huyu? Hii roho ya kikatili mpaka unashindwa kuelewa. Alafu mateso yote anayopata mama. Sikiliza lugha anayosema mwanaume. Mambo yote pale nyumbani yamenilemea, yamenilemea, nimebeba familia imenilemea. Unamuuliza una watoto wangapi? Watano. Unamuuliza kweli familia imekulemea. Kwa hiyo katika watoto wote watano ulibeba mimba wewe, ulienda kliniki wewe, ukaenda leba wewe, ukajifungua wewe, ukanyonyesha wewe, kweli familia imekulemea. Utasikia wewe wanaume tunabeba mimba. Unajua kwa hiyo anayebeba mimba nani? Mke wangu. Anayenyonyesha nani? Mke wangu. Anayepika chakula mke wangu. Anayepika deki na kufua mke wangu. Anayelelele mke wangu. Sasa aliyeilemea familia ni nani? Yaani kinachompa kiburi zile 20,000 20 akiziacha nyumbani. Yaani akiacha 20,000 anajiona amebeba majukumu yote. Utafikiri ile 20,000 ina miguu inaenda Big Plaza kununua ndizi, ina miguu inaenda mahali, ina mikono inafanya kila kitu. Ndio maana wako wanaume hata kinunua gari hataki kumfundisha mkewe. Analiona gari la kwake peke yake. Anasema mke wangu hajachangia. Hajachangia, amechangia sio direct, indirect. Kwa sababu huyo mke wako anakufulia nguo, alipaswa kulipwa. Hizo hela amezisave zimeingia kwenye gari. Huyo mke anakupikia chakula, ulipaswa kumlipa. Hizo pesa zimeingia kwenye gari. Huyo mke anakubebea mimba, ilikuwa kabla ya mimba mkae kikao, mbeba mimba atalipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Maana wale watoto sio wa kwake peke yake, wale watoto ni wa kwenu wote. Na bahati mbaya aliyebeba mimba hana thamani kwa watoto wake. Uliwahi kumuona mtoto yoyote anaitwa kwa jina la mama? Kwamba Sara Agnes, Sarume sasa sijui Sarume nani? Taja hilo jina mtoto wako anaitwa nani? Uliwahi kuona mtoto anaitwa jina la mama yake? Wote wakizaliwa wa baba. Wa baba. Yaani mimba bebe mwingine, heshima anapewa mwingine. Alafu huyo aliyepewa heshima hamuheshimu mtoa heshima.
Mke wangu ni mzigo kabisa hapa nyumbani, hana kazi yoyote. Wewe fuse zimeungua, wewe fuse zimeungua, unashindwa kingamuzi ya kisomi. Yaani kazi zote anazozifanya mke wako huzioni. Mpaka unasema amekaa tu kama mzigo hapa nyumbani, ni mama wa nyumbani. Kazi zote anazozifanya huzioni. Yaani kuna wanaume Mungu aturehemu. Nasema maneno haya kuanzia leo, kamwangalie mkeo kwa jicho la tofauti. Kwa hiyo ni kiumbe wa ajabu. Alipokwenda leba, ndugu yangu, kuna nchi zingine mama anapojifungua wanamuingiza na mume wake aone. Nchi zetu wababa wanabaki kwenye benchi wamekaa, utafikiri wanasubiri basi la kutoka Mbeya, basi la kutoka Arusha. Akiona nguo nyeupe ya dokta, oya vipi vipi? Yaani utafikiri mama aliingia toilet alafu anarudi. Wakati mwenzake kule ndani analia na machozi, ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, anaongea Kiebrania wakati hajawahi kusoma. Yaani kule ndani nusu ya kifo. Halafu mama anajifungua, limjamaa linasema huyu ni mzigo. Hey. Siku moja nikasema kama Mungu angekuja kurekebisha mambo, tungemwambia rekebisha somewhere, ili tuwe tunapata mimba double. Yaani inaingia siku moja papa, wote tunakuwa wajawazito, wote tunaendelea kulea, wote tunafanya kila kitu. Alafu siku ya kujifungua huyu anaingia leba ya hii, mwingine leba hii, kule mkunga wa kiume sukuma, sukuma, huku yuko mama sukuma. Tunakuja kukutana wote kwenye korido, alafu tunaulizana, vipi muziki wa leo umeuonaje? Vipi muziki huu umeuonaje? Alafu tungeulizana swali, mtoto wa pili tutazaa mwaka gani? Kama wanaume watakubali, kama wanaume watakubali, yani kama nawaona watakavyosema no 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 no. Economy, economy, wawili wanatosha. Wamama wanarani wakiwa kwenye kile chumba, halafu akifika mahali anatamka na maneno kabisa, huyu wa mwisho, huyu wa mwisho. Asante Mungu anayewapa kusahau. Akikaa miezi miwili mitatu amesahau, anaanza kama Mungu atanijalia anipe mwanaume. Amesahau maneno aliyolaani leba. Wamama, asante kwa uvumilivu, asante, asante kwa usahaulifu. Ndio umefanya wengine tuna watoto watano, wengine wanne, wengine wangapi. Vinginevyo huo muziki mtu msingeweza. Mmevumilia. Kwa hiyo wako wamama ambao wakifika mbinguni Mungu atawapa taji. Sio kwa sababu walikuwa na hubiri, sio kwa sababu walifanya kazi nyingine. Mungu atawapa taji kuvumilia kukaa na libaba katili lililomuumiza wakati wote, ambalo lilimuumiza kwa meseji mbaya za wanawake wengine, lilimuumiza kwa kusikia. Maana kuna wamama wanasikia na wanawake wanaotembea nao, wanawafahamu, wana evidence yote, lakini hawezi kukuacha. Maana mamaraya haya yanafanyaga mambo chapu chapu, anamzalisha kitoto cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, vitoto vinapangana. Ili ujue mkubwa unahesabu meno. Ukiona mwenye meno mengi ndio wa kwanza, wa pili anafuata. Lakini mama anajiuliza, hata nikiamua kuondoka hapa, hizi toto hizi zitabaki na nani? Kwa hiyo mama anabaki. Kuna wamama damu inavuja kwenye mioyo yao. Maumivu wanayoyapata kutoka kwa waume zao ni mabaya. Leo nakuonya katika jina la Yesu, kama hujatulia kuanzia leo, kubali mke wako akumiliki, uwe wa kwake. Amechoka kupanda mishikaki ya bodaboda. Ninaposema hivi simaanishi wanawake ni watakatifu. Hakuna kiumbe complicated katika ulimwengu huu kama kiumbe kinaitwa mwanamke. Yaani wanaume, ufike wakati mwambie Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Maana kuishi na Kiumbe mwanamke ni shida, ni kiumbe hakiriziki, hakina shukurani. Yaani unampa leo 200,000, 200,000 cash, anazihesabu anaweka kwenye pochi. Ukisha mkabidhi ana delete hapo hapo kwamba hajapewa chochote, anafuta kabisa. Ikifika jioni anakuomba 10,000, alafu umwambie sina, kwamba ile 200,000 itakubeba. Utasikia sasa, mwanaume gani? Mwanaume gani unashinda kulipa 10,000? Mwanaume gani? Asubuhi ulimpa 200,000, amedelete. Viumbe hawa unaweza ukamtoa kijijini, anavaa kanda mbili ya buluu na ya kijani, ukamwangalia ukajua huyu ni wife material, nikimleta mjini tapeleka saluni na piga pamba atakaa sawa. Akifika mjini, umemfundisha biashara, umemfundisha mambo mbalimbali, anakugeuka kama vile sio wewe. Utasikia my husband is not my type, sio type yangu. Wewe hata picha za zamani umepoteza zote, huwezi kuangalia ulivyokuwa unasuka twende kilioni, na zenyewe zinafumuka mwezi mzima hujasuka. Yaani ulikuwa na maisha magumu. Mara ya kwanza unakuletea perfume ulishukuru kwamba asante kwa soda, akakwambia hapana, hii sio soda, hii ni perfume. Mara ya kwanza amekuletea sabuni zinazokaa kwenye paketi, ukasema asante kwa bisikuti, akasema hapana, hii sio bisikuti, hii ni sabuni ya kuogea. Mara ya kwanza alikuletea perfume ulikuwa unashangaa. Leo amekuweka unaonekana somebody, umeanza kiburi, unasema mume wangu sio type. Unaanza kumsaliti, unaanza kutoka nje ya ndoa. Kwa Kiingereza Wanyakyusa wanasema uli mkifu. Yaani wewe ni zaidi ya ujasiri. Unamsahauje mkeo, mwana mumeo aliyefanya kazi kubwa? Wewe mwenyewe unaona wakati unaolewa ulikuwa hujui kuvaa, hujui kuni, alikupendea hivyo hivyo. Mpaka watu wakasema umekosa wanawake, akasema huyu ndio wife material. Kumbe anabeba kajini mtu. Kakorofi, hakaliziki, unakaletea kitenge anasema hey, hiki anacho na Dr. Rwakatare. Unasema sasa wewe unatakaje? Ulete kile ambacho mimi nitakuwa unique. Unamletea ambacho yuko peke yake, anasema hivi kuna yeyote aliyenunua kitenge kama hiki? Unasema hamna. Anasema ukiona hawanunui ujue hakifai. Unajua sasa huyu kiumbe anataka nini huyu? Unaleta nyama, anasema nyama gani ina mifupa? Ina mifupa. Unasema okay, ngoja mwanaume nijipinde nilete steak. Unaleta steak, anasema nyama gani haina hata mfupa? Supu haiwezi kuwa sawa. Yaani chochote unachokifanya kuishi na viumbe hawa, omba neema ya Mungu. Wanaume, chukua angalau siku moja kwa mwezi kufunga ili uweze kuishi na kiumbe huyo. Vinginevyo atakusambaratisha. Vinginevyo atakufanya mwehu barabarani. Ndio maana wako wanaume barabarani unakuta vidole viko hivi, yuko peke yake anaongea peke yake, wewe ukafikiri kuna matatizo. Anaishi na kiumbe pasua kichwa. Ha! Hebu inua mkono wako juu namna hii. Sema, Bwana Mungu, ijalie ndoa yangu. Tunapitia misukosuko mingi, lakini wewe uwe msaada wetu. Wewe ndio mwanzo wa ndoa yetu. Wewe ndiye uliyetukutanisha. Ulizifahamu akili zetu. Kuanzia leo tushike mwenyewe katika jina la Yesu. Amen. Una amani? Neno moja kwa hawa wenye miaka mingi. Hawa mkiona ndoa zenu zimestahimili kiasi hicho, kati yenu kwenye nyumba yenu yupo mwenye akili anayesaidia kuongoza mwenzake. Sasa swali, mnavyojiona nyie hapo, nani mwenye akili kati yenu anayesaidia ndoa yenu imefika? Mama amenyosha mkono na mwingine. Unajua utamjuaje mwenye akili? Yule anayekuwa wa kwanza kuomba msamaha, huyo ndio mwenye akili kwenye nyumba, ndiye amewafanya mfike hapo mlipo. Wewe mbishi mgumu wa kuomba msamaha, ujue ni saa 10 kasoro, mwenzako ndiye anayekusaidia. Mungu awabariki sana.
Makofi tena.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.